Nasikia kapostu nye. Ooh, Abujubuju. Thank you for the gift. Thank you. Thank you so much, Abujubuju. Kapostu nye bwana. Ni tangu lini kapunya kaaga? Ni mara ngapi ameshatuaga? Eh? Ni mara ngapi umeshatuaga hapa? Ameshatuama mara 77.7 majirani. Kapustunye Chupi Kitenge ametuaga hapa mara 77.7. Mimi nacheka. Naenda, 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 naenda na hapa napoongea majirani yuko na mimi hapa. Sasa habari kamili ipo hivi. Inasemekana kwamba, ngoja nisogee mbele majirani wasisikie. Nisogee kiti cha mbele. Kumbe majirani, inasemekana kwamba Yes anawaambia eti mimba. Kumbe sio mimba, ni tumbo imejaa maji.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yaani kunaendaje? Mnabeba ufala huku nje. Nimepata taarifa, niko kwenye mudi nyingine. Wewe Chip King si Chip Queen. Hapa uandikagi up me please, tafakari. Unaandika Audacity chini eti up me where? Una visa wewe? Una passport? He? Muone huyu. Au umerogwa ni na watu wa kwenu. Kichwa pants. Eti up me. Emu andika tena up me nikuonyeshe pa kukupeleka. He? Pole lakini ndio hivyo. No, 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 siko sawa. Unaelewa ya. Anyway, okay. Let me do it. Nasikia kapostu nye. Ooh, Abujubuju. Thank you for the gift. Thank you. Thank you so much, Abujubuju. Kapostu nye bwana. Ni tangu lini kapunya kaaga? Ni mara ngapi ameshatuaga? Eh? Ni mara ngapi umeshatuaga hapa? Ameshatuama mara 77.7 majirani. Kapustunye Chupi Kitenge ametuaga hapa mara 77.7. Mimi nacheka. Naenda, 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 naenda na hapa napoongea majirani yuko na mimi hapa. Sasa habari kamili ipo hivi. Inasemekana kwamba, ngoja nisogee mbele majirani wasisikie. Nisogee kiti cha mbele. Kumbe majirani, inasemekana kwamba Yes anawaambia eti mimba. Kumbe sio mimba, ni tumbo imejaa maji. Madawa mengi na sajari ambazo haziko, mwisho wa siku tumbo imejaa maji, anawaambia mimba, uongo. Sasa unakuchota yale maji, mwisho wa siku atakuja kuambia eti ugonjwa wake umesababisha mtoto akafa. Hakuna mimba pale majirani, ni tumbo imejaa maji. Sinawaambia, nawaambia mapema, msio kusema sijawaambia, mtakuja kusikia oh, I'm sorry, I'm sorry, umefiwa, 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 mtoto amekufa. Hakuna cha mtoto majirani, hakuna mtoto. Upasua alikuwa na kilo 800, mnakumbuka? Alikuwa na kilo 800.
I swear, alikuwa na kilo 800, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Baada ya hizo kilo ghafla binvu tukamkimbiza kimbiza kwa akakimbia kimbia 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 kimbia, akaanza Roso naye ni nani? Roso akamwambia aende gym, mnakumbuka? Aende gym. Kilo 800 ghafla zikaanza kupungua, paka chaka paka cha paka cha paka cha. Unajiuliza hizi kilo zinaenda wapi? Kumbe inasemekana hakuna sajari alifanya, ni uongo. Anatumia Ozempic. Ozempic ambao unachoma mara mbili kwa wiki, anachoma mara 7 kwa wiki. Amepungua kama mbuzi. Unajiuliza kilo 700 800 zinashuka mpaka kilo 500 au? Sasa basi hiyo yote litakuwa proof. Ndio maana juzi kwenye hiyo mada yake ya kusema oh, mwache msitumie Ozempic ni mbaya namna gani, ni yeye alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Mwambie kama anajiamini, awaonyeshe hata sehemu yoyote alifanywa upasuaji kama Big Daddy alivyopasuliwa kichwa. Hakuna. Hakuna. Si mnaona Big Daddy kilimramba akapasuliwa kichwa? Si mliona surgery pale kwa kichwa? Mumwambie Chupi Kitenge awaonyeshe mshono wa aina yoyote kwa mwili wake. Hakuna hata mmoja. Nyama zimebaki, nyama zinatepeta tepeta, utafikiri ni makende ya nguruwe. Chaka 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 chaka. Ozempic. Ozempic. Sasa ilivyokuwa mbaya, ugonjwa wa akili, Ozempic juu, amevimba miguu, ghafla tumbo ndo imevimba. Majirani si akaanza kuambia na mimba, na nyinyi mko hapo, oh congratulations, mimba, mimba where? Mimba which? Mwanaume gani mwenye akili timamu atapanda kaponye juu? Sikatapasuka. Mpaka ufikie kinembe unaipata wapi? Mpaka ufikie kinembe ni leo. Ni kubaya. Ozempic. Sasa ni muda kwenda kuchota yale maji, na ndio maana amewaaga, lakini yuko hapa na sudo kama kawaida, na mtu akimkanyaga kisawasawa atajitokeza. Wameenda kumchota maji mwa hiyo tumbo, na baadaye je kuambia kwamba guys, nilipitia magumu sana, huyo mtoto alifia tumboni, wakafanya hivi na hivi. Mwisho wa siku muone huruma, muanze kwa hey, hey, nimeshawaambia ukweli ndo huo, ambaye hataki kusikia ndo hiyo hapa. There is no mimba there. There is no mimba majirani. Ni maji, mwili unashindwa kuhema, mashavu yanashindwa kupungua, mambo hayakai vizuri pale mambo yalipo, so mwili na miguu imevimba. Simulisikia akiwaambia mambo ya kunuka ngozi na kidney. If you know, you know what I mean. So ni muda mwafaka wa kwenda kuchota maji kwenye mwili, na baadaye atarudi akiwa flat tummy. Maji akishachotwa akuambia kwamba majirani, surgery haikwenda vizuri, mtoto amekufa. Hakuna mtoto ejigoa juu, hakuna mtoto majirani, hakuna mimba. Mbona mnielewi? Niweke kwenye nguo DJ, niingize kwenye mood, ni mambo ni too late. Ni too late, chai imeshatufikia. Pandisha. Ndio hivyo kunavyoenda. Na hapo mtatuma magift hiyo siku, mtachanga kama mburukenge mkisema haki pole pole pole. Niko hapa nimekaa, mnipige mawe. Nimekaa hapa, akiwaletea mtoto mnipige, mnipige. Mnipige mawe. Akiwaletea mtoto nipigeni mawe majirani. Mna wazimu. Hey. Na mnyi mmekaa hapo. Mmekaa hapo tu ghafla. Ni sasa ile DJ asema nataka kuzaa. Katika age aliyokuwa nayo huyo Chupi Kitenge, 67 age go. Mimba inatoka wapi? Kana kazi ya kwenda kwenye nyumba za watu na kushika chumba. Guys, baby, baby, baby where, which baby? Baby fish. Baby omena. Tulieni.
Si mumeagwa? Na wapeni wiki mbili zenye zitoisha. Kapustu nyinyi mtamuona hapa. Nyinyi mnamjua vizuri nyinyi. Nyinyi ni wageni. Na hivi ninavyozungumza yuko kwa hii live hapa. Yuko hapa. Hapa. Siku zote kwenye maisha ambao wanaongoza kukutazama ni watu ambao ni maadui zako. Kama ulikuwa hujui ndo nimekuambia. Hata kuzaa Peter Kioi. Eti nimebeba mimba. Mimba. Mimba baby shark, baby shark where? Haki si mna maneno huku nje. No, nimekuja guys kuaga leo majirani, mimi natoka TikTok. Ameshatuaga mara 777. Anaenda dakika 2 anarudi. Kuna kipindi majirani aliwahi kuja, sasa ngoja niwachekeshe. Last year akaja akatuambia guys, haki guys, my life is danger. My life is very danger sensitive. Yaka chaka chaka chaka. Google Translate cha. Tunamuuliza kivipi tena? Oh guys, nina surgery ya mwisho nataka kufanyiwa. Hii surgery ni mbaya sana. Nataka kutoka lakini muda si mrefu. Haya, nani? Hii surgery ni ngumu sana majirani. Hii surgery inaweza ikanitoa uhai. Naogopa nitakaa zaidi ya miezi miwili kuja kuonekana kwa mtandao. You guys, I will miss you. Mwa, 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 mwa. I will miss you. Mwa. I will miss you. Mwa. Unajiuliza anakufa au anatuaga? Majirani, nilibaki kushangaa. Anakufa. Hey, I will miss you, I miss you, I miss you where? Nikasema labda. Guess what? Ilituchukua masaa mawili. Only 2 hours. Chupi Kitenge alirudi kwa mtandao akija kivingine vingine. Tukajiuliza, wewe masaa mawili umekaa surgery umemaliza saa ngapi? Hao. Na hapo anatuambia anatuaga akiwa kwenye kiti cha upasuaji. Amevaa nguo tafikiri ni Al-Qaeda. Amevaa nguo yuko hivi, miguu juu, mikono kama inamwomba Mungu maji. Tunajua kinaenda kuumana. In 2 hours. 2 hours alirudi hapa kituletea ma recording ya naye yeko Merupriti, sio alifanyafanyaje kutusahaulisha kwamba alituambia anaenda surgery ya miezi miwili. Kwani mmesahau mapema aje? Mmesahau? Na siku zote ukiona amekuaga ujue kuna tatizo linaendelea chini ya maji. Na mkumbuke hii ya mwisho alituaga kitoroka, alikuwa anadaiwa. Alikuwa anadaiwa pesa dola 3,000 na mwanamke anaitwa Ann, alikuwa kama moderator wake. Si mnakumbuka? Kapustu nye huyo akatuaga akasema tunatoka TikTok kidogo namna gani? Kumbe anakimbia madeni. Kumbe madeni yako chini ya maji hatujui. Na hivi nawaambia kwamba muangalie vizuri, kuna kitu kinaendelea. Mbali na kwenda kuchotwa maji ambayo yamejaa mwa hiyo tumbo, hapa chini kutakuwa kuna madeni hapa. Kutakuwa kuna kitu ambacho kinamfanya atoke kidogo hapa. Alitoroka. But alivyosikia kwamba biashara yake anadaiwa ile dola 3,000 na hiyo chai ikapelekwa kwa Ati. Ati ambaye alikuwa ni rafiki yake that day kama mnakumbuka. Kapustu nye alikuja miguu juu mashavu chini. Aproko chaka chaka, aproko chaka chaka chachu. Aproko chaka alikuja akiongea Kichina. You guys, you bullying me. You guys, you, why? Yeah, I'm not paying anything. No, this is bullying. Bullying wewe alipa madeni, wewe ulisema umetoroka. Ati alimwambia nimekupatia mpaka Monday ujitokeze. Tofauti na hapo China mwagika. Kapustu nye alikuja mashavu yakipiga haleluya. Wala nawaambia si niko hapa. So nyie ambao mko hapa eti amewaaga sio ameenda wapi? Yuko na nyinyi hapa hapa. Ana sudo lake anazunguka, hawezi kuishi bila TikTok huyo. Na hivi ninavyowaambia hivi, Haitochukua wiki 3 hamjamuona. Na hizo ni nyingi. Hizo ni nyingi. Na atakuja na story kama hakuna kitu kinaendelea chini ya maji hapa kikajitokeza, tutakunywa chai, mtamuona. Tofauti na hapo, ameenda kuchota maji mwa hiyo tumbo, aje baadaye waambie kwamba mtoto amekufa. Awaambie mtoto amekufa, basi mwanze kuona huruma, muambie oye pole, akipole pole. Ana uwezo hata wa kwenda kumtafuta mama mwenye mimba, akapiga picha. Inaitwa nini ile nini? Inaitwa nini majirani? Ile scanning. Akawaletea mtoto alikuwa hivi, akawa hivi na si ya kwake. Na alipewa 400k na Gasheri. Scan. Hiyo scan hiyo ana uwezo wa kuwaletea. Akawaonyesha mtoto alikuwa amenyamba hivi, sasa hivi amejamba, hapa alikuwa anakojoa, madaktari wakaniambia asipotolewa mimi nitakufa. Nimeamua kuokoa uhai, mtoto wangu ameenda. Kumbe hakuna cha mtoto wala mama yake mtoto. There is no mtoto there. Ni kwenda kuchotwa maji. Sha. Fyo. Sha. Fyo. That's it. Ultrasound hiyo. So ndo kunavyoenda huko. So kama nyie hamuelewi kunavyoenda, hiyo ndo nawaeleza sasa. Jipangeni na rada, mtajua kunavyoenda huko. Haya, Cindy. Cindy nawe uko wapi? Nataka kutoka muda si mrefu. Cindy naye uko wapi? Cindy jana ulitu Haki, maneno ni mengi. Maneno ni mengi. Cindy naye mwanae ni nani? Si akatudanganya alivyonipigia simu jana. Eti alichukua kalamu ya redi akaenda kwenye kile kipimo, eti akaandika. Eti akaandika kaongeza mstari mwingine. Majirani, unajua nimeenda kutafuta kalamu ya redi, nijaribu kuandika kwa hicho kipimo, kinateleza. Inateleza, haikubali kuandika. Cindy aliandika na kitu gani? Ni uongo. Aliona kishanuka. Cindy aliona hapa, hapa mambo ni mengi hapa. Kilishaumana hapa na nimefunguka ya kutosha. Sasa inabidi hapa nitoroke. Nilete habari zingine. Akasingizia kalamu ni za mtoto. Mtoto wake ana kalamu ya red. So Masala popote alipo alitudanganya bwana majirani. Sitaki kuzungumzia hiyo kitu but alitudanganya. Ako na Don Grace hii. Usikute ndo na ni ukweli na mdudu. Hakuna mdudu. Mdudu unajua maana yake ni nini? Cindy, ona huyu anakuja kuniandikia vitu vingine. Nikupeleke Shakahola. Mambo ya Tanasha Donna na nusu kitu gani saizi? Na mashavu yako. We Morini, hebu nenda gym kidogo. Cindy ana mdudu majirani. Leo ndo nimejua siku ya leo yani. Ana mdudu anamtafuna mdogo mdogo. Na huyo mdudu akimpanda tu yani lazima atatafuta mwanaume popote alipo yani alale naye. Tofauti na hapo atanyonga mpaka kinembe kipige sama sote. Hawezi kuwa haku, yani ambao mnaendaga pale mnamuadvise. Ni vizuri kumadvise, sio mbaya, but advice zenu hazitofanya kazi. Mdudu ni mdudu namsumbua. Na ndio maana juzi alipata nguvu ya kuniambia kwamba anahisi alirogwa na watu wa ushago kwao mkojo wake. But leo ndo nimeelewa kwamba mdudu yani una mdudu unawaka. Wewe uogopi? Inachukua chupa kubwa kubwa pa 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 linaingia kule ndani, lakini bado hatosheki. Anachukua remote. Kuna nyingine nilionaga anachukua kisu. Kisu. Akakiingiza. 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 Nikanasikia matumbo yananiuma. Matumbo yananiuma, kisu kinaenda. Kisu kinaenda majirani. Kisu kinaenda, kisu kikazama. Wa! Nikasema mama, nilipiga kelele nikasema Mungu nisamehe. Mungu ni vitu gani unanionyesha hivi? Nikapiga kelele.
We, ndo nikagundua kwamba sio yeye, ni ule mdudu kishampanda ataingiza mpaka mguu wa mtoto humu ndani. Ana uwezo wa kuingia hata, saliwahi kuingiza hata mwiko wa ugali ulikuwa mrefu, uliingia mpaka kwenye utumbo ukaingia wa ukapotea. So mimi siwezi kumlaumu abadan katani, sitowahi kumjaji abadan. Mtu kama huyo sasa unatakiwa uwe naye karibu, umweleweshe, umuongeleshe, as long as yeye akiwa na watu karibu ambao akiona, yani ipo hivi, huo ugonjwa upo hivi, huyo anahitaji mtu wa kuwa karibu na yeye tu, wa kumuongelesha tu hivyo yani. Unajua watu kama hao huwa wanachukiwa na watu wengi. So ukishachukiwa, mwisho wa siku ukapata mtu mmoja ambaye anasababisha unaendelea kuishi, yani kwa kuambia maneno ya hapa na pale, hata kama hatwe muingie, lakini yanamsaidia. Yanamsaidia kuliko kumtenga na kumwona ni takataka na kumwona hafai. Mwisho wa siku sasa naye tutampoteza yani. Ndio maana mimi kadri niwezavyo nakuwaga pale kumsupport no matter what, kwa sababu tayari najua, namjua vizuri yani. Yani mimi hata mniambie Cindy amefanya kitu gani yani, nitakuja nitampa ukweli ambao unamuuma, but at end of the day siwezi kumwacha eti nimwache tuende hivi hivi yani. Hapana, siku zote hatujui tutakutana wapi. Haya ni maisha majirani. Leo utamwona hafai, lakini you never know kesho atakuwa nani. Leo utaniona mimi sifai, lakini sijui kesho hujui nitakuwa nani. Ndivyo inavyokuwa yani. So usimdharau mtu kutokana na matendo yake au namna anavyobehave mbele za watu yani. Maisha ni fumbo. Maisha ni fumbo. Kuna mwanamke wa rais fulani sitotaja, nitaleta mabala. Ngoja nisije nikakatwa kichwa. Kidogo niwaambie kitu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ni malaya. Huyu mwanamke ni malaya, hivi ninavyozungumza na nyinyi ni mke wa rais. Na usiniulize ni wapi, andika ni kublock. Na ukumbuke aliolewa akiwa na watoto si wa na maisha yanaendelea. So ndo hiyo inaitwa true definition ya kutomjaji mtu. Andika ni kublock haraka sana. So wachache ndo mtaelewa ninamaanisha kitu gani sasa. Alikuwa malaya wa kutupa. But Mungu naye ni nani? Leo hii ni mwanamke ambaye anaheshimika, ni mwanamke ambaye anaongoza naye nchi. Mwanaume wake ni rais pia naye ni hivyo, mnaelewa? Historia yake ya umalaya imefutika. Mungu amemfuta machozi. So usimdharau mtu au kumjaji mtu kutokana na historia yake au na matendo yake, because kesho yetu imebaki kwenye mikono ya Mungu. So guys, sini wakimbie leo, siko andika nikupeleke Shakahola. Ngoja niongee na watu wawili watatu then nisikilize. Huyu ni Ejigo. Hey, ngoja nisikilize. Na miwani yake. Naona anatumia Ozempic. Hello Queen Latifa. Shosho, au ni macho yangu. Queen Latifa. Shosho. Mama miwani. Ejigo. Huyu ni yule mtu amevaa earphone, anasikiliza kunavyoenda, yeye yuko zake busy. Hajui ametuma request kimeshaumana. Na ukipanda hapo nifungulie kamera. Nataka nani muda si mrefu. Eti Sharon. Hello.
Hi,
How are you doing, Sharon?
I am good.
Oh, sounds good. I wanna see you. Pokea hiyo kitu. Sharon. Eh, mi napoteza muda kukubembeleza. I am good where? Good na umevaa suruali imechanika. Nilikuwa nakuangalia tu na jicho la kumanina. Suruali yako jeans umevaa imechanika katikati. Badilisha profile picture. There is no good there. Good where? Eti I am good. Hakuna good hapo. Good itoke wapi?
Hello, Boscan.
Hello.
How are you?
I'm fine, thank you. Can you open your camera, please?
Giza nilipo.
So umefuata nini hapa juu kama kuna kiza na nimeshatoa tangazo ukipanda uwashe kamera. Leo nina maubaya. Hii ni main account yangu, sitakagi mchezo. Kama unapanda hapa usiniambie si giza namna gani. Peleka giza kwenu. Giza ni kaburini. Eh, ndio, ni yeye ya. Hello, Kabobo.
Hi, Boscan.
How are you, mrembo?
Niko poa na wewe?
Hii sauti vipi? Hebu nikuone. Mashallah. Uko wapi jirani?
Eh?
Uko wapi?
Niliko kwa kitanda.
Ulikuwa umelala?
Eh, nilikuwa nimelala.
So mimi ndo nimekuamsha.
Eh, wewe ndio umeniamsha na mimi nilikuwa nakusalimia tu hivyo tu.
I'm so sorry. I'm so sorry kama nimekuamsha. I didn't know.
Yeah,
Abujubuju, unakaa mrembo.
asante. Asante.
Unafikiri nakudanganya, unakaa mrembo kweli.
I know, thank you.
Na macho yetu ya Kijapani. Umetokea una undugu na Wajapani?
Hapana, mi Mkikuyu.
But una Ujapani kwa umbali eh?
Maybe babangu sijui.
Alisha kwenda Japani.
Eh, alikuwaga Japan.
Moderator ni block wala usiulize. Kile anaandika 360 peleka Shakahola without my hivyo yani. Kile anaandika 360 au namba namba we peleka Shakahola. Thank you, very important. Vipi sasa?
Yeah.
Watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja tu.
Yeah.
Mbona unaonekana we ni age go au age coming?
Hiyo ndo nini? Age go and age coming.
Haujui wewe uko age gani?
Oh, maybe sijashika. I didn't get your question. Mi niko 30.
Maybe age left. Age left. Oh, age left. Umechelewa sasa itakuwaje? Wewe uko left.
Nimechelewa aje? Nilikuwa 21.
Eh, sio mbaya, ulianza mapema.
Mm.
Baba watoto yuko?
Alienda Shakahola.
La ilaha illa eh? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mm.
Mwaka gani?
Hata sikumbuki.
Eh, wait.
Sikuwa 19, nilikuwa 21.
Haujui alienda Shakahola lini? Ukimaanisha Shakahola una maana gani? Mbona sikuelewi?
Ali left.
Pole sana kwa leo kukuta.
Mm, kwa sawa.
Lakini sikuna baba wa kambo wa kuongeza ongeza nini?
Baba wa kambo hapana. Baba wa saizi mwenye najua ni Mungu tu
Mungu ni mweza juu ya kila kitu.
kabisa.
Anaendelea kukulinda na unalea mtoto wako kama wewe yani. Asante sana, Mungu aendelee kukulinda na mtoto wako.
Yeah.
Nimefurahi kukuona jirani. Mungu akubariki.
Pia mimi good night.
But hiyo sauti sijui muipata wapi jirani?
Thank you.
Uliipata wapi? Tupe siri ya hiyo sauti yako.
We Winnie unaniambia 30 nakaa 40 na unakaaje?
Sasa unakuja kupigana na vita na comment section jirani.
Ah, nimeona tu mtu mwingine hapa ajielewi.
Unaachana naye huyo, ukiona mtu anakuambia negativity ujue maisha amempiga.
Boss,
Mtu kama hutaki kumjibu. Amepigwa na jua, maisha magumu, afu unajibizana naye.
hata nakaa kuchoka.
Umejuaje? Umemchungulia?
Nimemwona.
Basi usiwahi kujibizana na mtu ambaye anakutrigger because yeye mwenyewe hayuko sawa.
Eh,
Ala, unacheka nini?
hakuna, wacha nishuke, acha nilale sasa.
Anyway, nimefurahi kukuona, asante sana jirani, Mungu akulinde na mtoto wako.
Okay, bye.
Okay, bye. Amecheka, alivyocheka nikataka kutoroka. Akacheka chaka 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 chaka. Unachekaje hivyo? Na kitandani unacheka hivyo. Lakini kitandani kama unacheka hivyo utakuwa mambo ni mengi. Chaka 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 chaka. But she's so beautiful by the way, ni mrembo. Hiyo nao sijakataa. Lakini kucheka kwake tu ndo amenistua. Hello.
Hai majirani, mambo?
Poa sana, karibu sana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.